Ehe, umezikuta zile picha? Na natumai ushazifuta.
Hapana, sijazifuta. Hamna picha. Mimi nahisi kakuongopea tu.
Yule unayemuamini ndo anadiliki kukutenda mabaya, na ushirikina ndo
Una uhakika na unachoongea? Maana vile ni vitu vyangu nyeti sana na vikitapakaa, yani nitaibika mno. Maana ule mtu mimi namjua vizuri, yani namjua kindani nje. Kwa hiyo naomba please usiniongopee. Maana nakulipa hela ndefu.
Kabisa madam. Na mimi nina uhakika na kazi ninayoifanya.
Kwa hiyo ina maana kaniongopea.
Inawezekana wanaume tuna njia nyingi sana za kumkamata mtu.
Okay, fine. Ile hela nikutumia kwenye namba gani?
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama.
Dada, we dada, hey. Nyuma ni Butua karudi.
Njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini.
Butua, umerudi? Sikutegemea kama utarudi tena nyumbani. Nimefurahi sana. Karibu.
Usinishike.
Mbona mkali sana?
Usinishike.
Mbona unakuwa mkali sasa? Nilikuwa na mashaka sana juu yako. Karibu tena nyumbani, usiwe hivyo.
Mimi siwezi kurudi kuishi na nyinyi makatili, watu ambao hamna utu, mna utu uzima tu, utu hamna. Siwezi kuishi na nyinyi hata siku moja. Kuishi na nyinyi bora nikaishi makaburini, sio kuishi na watu wanaongea halafu wana matendo mabaya sana. Nyama wewe, nyama huyo, umefata chakula cha inaniuma, inanipasua.
Chakula tulikuwa tushaandaa mezani, twende basi tukale.
Siwezi kula nyumba na makatili. Mimi na makatili vitu viwili tofauti. Fanyeni yenu nifanye yangu. Kama unaweza nipe chakula, utaki sawa tu.
Sawa, Adela, nifuatie chakula.
Na nipeana tu.
Butua, umebadilika sana. Rudi basi katika hali yako. Mbona unakuwa hivyo?
Hapa safi.
Iko cha kwako, siwe hivyo basi. Kaa chini basi ule.
Wewe ungekuwa mwema wewe, usingefanya maovu. Na kuhusu hili ripoti na haki ya kulirudisha ama kutokurudisha, maamuzi hapo kwenye kichwa changu. Nyama, muangalie sura, kaa chini.
Butua.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka.
Wechadi. Sasa ndani mtu ulivyoongea umeona hakuna maana eh? Yaani mimi nimkwambie mimi leo sina hata 100. Lete hela nikanunue vitu tupike tule.
Yaani maneno hayo yanatoka kwa mtu ambaye anauza genge. Pale gengeni una bamia. Pale una nyanya na vitunguu. Kwa nini usichukue gengeni pale? Ukaleta nyumbani ukaja ukapika tukala. Paka mimi nitoe hela mfukoni nikupe wewe ndo kanunue vitu. Wakati vitu unavyo dukani pale.
Kama vile unaweza kupika bila unga bila mchele sawa. Lete hela, usinilete ujinga. Lete hela mimi nikanunue vitu nipike ni tule ndani.
Mimi leo sielewi. Leo nimepigika kweli. Yaani leo sina kitu. Sina haba wala nilipoweka ndani.
Wewe. Wewe unanipanda mimi kichwani. Chakatuua, seketuua.
Pangatuua, nataka hela.
Ile hela kanipa Kamila imebaki 10,000 hapa.
Sasa ndo mambo haya. Mali zina hela, mali zina nini, leta huko.
Chadi. Njoo mami.
Wewe, leta kwanza hela hiyo ndo uende vizuri.
Subiri nakuja bana wewe. Nitakupa.
Mambo.
Mambo poa tu. Zotokako huko?
Salama. Chadi, mimi nimekuja hapa nina shida na hela.
Ah. Yaani makombo kama chunusi vile kwenye bahari huko. Yule ni kinyonya damu yule. Mbona kila ukija tu hapa hela tu. Hana hata mada nyingine kuongelea mapenzi yetu, kuangalia tunafika wapi, kuangalia maisha ya mbele huko. Nataka kukaa mimi na wewe tukaskuti, kuangalia tunasturungi vipi maisha. Wewe hela tu kila siku. Nachoka.
Kwa hiyo maana mimi nimekosea kuja kuomba hela, si ndio? Unataka nitafute mwanaume mwingine?
Nakuona poenda navuka mipaka huko. Mimi sitaki tafuta mwanaume mwingine, mimi ndo nakupenda tu. Mimi hela kusema kweli ninayo. Lakini dada ndo likawa naitaka hiyo hiyo. Alikitaka apike nyumbani hapa manake hatujala, tuna njaa sisi.
Mimi ni mpenzi wako. Na wewe unatakiwa unihudumie mimi. Kwa nini umhudumie dada yako? Aya, utachagua wewe, unihudumie mimi au umhudumie dada yako?
Nakupa.
Ha!
Ya kwako yote.
Asante.
To ni chumu. Tamu kweli.
Hey! Yaani ukisikia leo kuya vagando leo. Yaani humu ndani leo uti wewe. Uti mbwa wewe. Yaani mimi nimekulilia hapa kwamba sina hela, uchukue ulete hela mimi nikanunue vitu tupike tule. We hela unampa malaya wako.
Hayo nakuyafanya makosa. Kumpangia mtoto kiume hela yake atumie wapi? Afanyie nini makosa hayo? Sio kukosea tu makabila mpaka nyumbani kule na Mungu mwenyewe nikinkosea. Usinipangie mimi hela matumizi yangu nifanyeje?
Yaani ng'ombe wewe leo huli. Yaani wewe utanijua vizuri. Kumbe wewe mimi unaniona. Yaani wewe leo huli, haki ya Mungu tena. Huli leo unalala na njaa.
Wewe punguza tempa hiyo, shuka kidogo. Calm down, wazungu nasema. Mimi naenda kutafuta hela huko. Naenda kupagamisa kwa muda wowote nakuja na hela hapa. Tena leo tunaweza tukaleta chips. Achana na 10,000. 10,000 kitu gani bwana? Nimempa tu kinisaidie yeye mwanamke yule. Kwa sababu mwenyewe akilalamika maisha yake mabovu. Kwa hiyo nimempa tu kunisaidia. Sasa wewe 10,000 ndio nikutoa roho. Wewe subiri, mimi nakuja. Naenda kupambana kwenda kuletea hela.
Kwa nini hiyo hela usingenipa mimi nikanunua vitu nikaja kupika, afu wewe ukaenda kunitafutia malaya wako ukampa? Kwa nini umpe ile? Na leo mimi sipiki, utajua wapi kwa kula? Ng'ombe mkubwa wewe. Yaani kukana huyu bora ukikana mbwa au mbuzi kusema mwisho wa mwezi unachinja nyama kuliko mbwa huyu. Nikikana mbwa mimi najua usiku ananilindia wachawi kuliko yule.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Yaani nimefuata nini kivipi? Mimi hapa nimekufuata wewe na nimekuja leo kwa ajili ya jambo moja tu. Hivi Kamila, ilikuwaje mpaka siku ile ukaamua kunidanganya na kuniacha pale? Mtu umeniaga unaenda toilet mara moja unarudi. Nimekaa wewe nasubiri nasubiri muda wote haujarudi. Ndio nini sasa? Kama ulikuwa unahitaji kwenda na mimi pale ungesema kuliko kufanya mambo yale ya kitoto.
Ungekuwa una haki hiyo ningekuaga. Huna haki. Yaani wewe kunitisha kabisa eti una picha zangu za utupu. Kumbe ni uongo mtupu. Huna picha, huna chochote. Hivi kwa nini unakuwa mshenzi kiasi hicho?
Kwanza afadhali tulivyozungumzia hiyo mada. Kwa hiyo unahisi nilikuwa nakutania au unahisi ni uongo? Nilikuwa na picha zako kweli na nimekupiga mimi mwenyewe na zilikuwa katika simu yangu. Lakini yani sielewi nini kimetokea mpaka sasa hivi. Hizo picha sizioni, hazipo.
Alafu wewe umejuaje kama picha hazipo?
Hiyo sio kazi yako.
Tuachane na hayo bwana. Hata hivyo picha hizo zilikuwa tu ni kama kisingizio cha kufanya wewe urudishe moyo wako nyuma ili mradi mahusiano yetu yasonge mbele. Kwa hiyo tuachane na mambo hayo. Isiwe kila siku sisi ni watu wa kugombana gombana tu. Mimi nimekuja hapa nimekumisi na nahitaji tuongee tuone tunaweza vipi kuendelea na haya mahusiano.
Hivyo hauna hata mshipa wa aibu kwa yote ulionifanyia kweli? Sasa nisikilize. Yaani kuanzia leo ukitoa mguu wako huo usije ukarudi tena kwenye nyumba, unanielewa? Yaani sahau kwenye akili yako kama ulikuwa na mtu kama mimi. Kwanza huna tena hadhi ya kuwa na mimi, unanielewa? Kwanza hapa napoteza tu muda wangu.
Njia gani yangu ninayopita, siyatamani maisha ninayopita. Njia gani yangu ninayopitia?
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka.
Kwanza pole sana.
Nashukuru dokta.
Lakini nikwambie tu ukweli, matibabu hayawezi kuendelea mpaka ipatikane hiyo milioni 1 ili tuweze kumfanyia upasuaji. Lakini mbali na hapo, itakuwa ngumu sana kuendelea na matibabu kwa mgonjwa wako.
Samahani dokta, naomba msaada wako. Hiyo pesa ni nyingi sana, na pia hali ya maisha najua mwenyewe, na naishi na mdogo wangu tu. Akiondoka mdogo wangu nitakuwa katika hali mbaya sana na nitaumia sana. Naomba msaada wako dokta.
Cha kukusaidia, labda uzipate hizi dawa, zitaweza kumsaidia kutuliza maumivu kwa muda, lakini pia mkichelewa zaidi utampoteza kabisa mgonjwa wako. Cha kufanya sasa hivi wewe mchukue mgonjwa wako urudi nyumbani, kwa sababu anapozidi kukaa hapa gharama zinazidi kuongezeka, na mimi sina uwezo wa kuweza kukusaidia zaidi ya hapa.
Na hizi dawa zitamsaidia kweli?
Ndio, zitamsaidia kwa muda, na ndio maana nikasema kwamba msichelewe. Kichelewa tutampoteza mgonjwa.
Sawa dokta, nimekuelewa. Nashukuru kwa msaada wako. Mdogo wangu, nilimwahidi mama yetu kuwa nitakuhudumia mpaka nitakapovuta pumzi ya mwisho, na siko tayari kukutelekeza wala kukuacha. Nakumbuka sana kiapo cha mama yetu. Najua hali yangu ya maisha iko chini sana, na kipato nilichotajua hospitali hakitoshi na hakiwezi kufika, na sijui nitapata lini, lakini nakuahidi nitafanya chochote na nitafanya kila aina ya njia ili niweze kufanikisha mdogo wangu upone na ukae sawa. Naumia sana kiukweli. Nakumbuka jinsi tulivyokuwa tunafurahi tukiwa wadogo, lakini ni wakati wangu wa majonzi. Sawa, nimekubali mama ameondoka, lakini kwako sitamani tena wewe uondoke, na siwezi kuruhusu hiyo.
Chadi, Chadi. Vipi ndugu yangu, unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naenda kazini pale, kwa sababu nimekaa nyumbani pale na nasielewi tu, moja ikae mbili ikae, na mimi sijazoea kukaa ndani, nikasema nije pale mtaani kwenye jobu pale niingizie 2000 3000, na wewe unaenda huko kutongozane basi.
Wewe Chadi, acha ujinga wewe. Uende kazini hivi ndugu yangu, umewaka kama hivi Chadi, umekula makulokusi sijui makulokusi. Ili wanalihitaji ili suruali lako litimbaland na liprova, afu unasema unaenda kazini. Wewe acha kutuchora, umesikia mjinga? Pale hakuna kazi za matozi pale.
Nikifika pale nitabadilisha tu hizi nitavaa nguo za pale. Sasa mimi niende wapi? Na pale ndo sehemu ambayo mimi napata kipato, sehemu ambayo napambana mimi kupata hela, na niambia nisiende hapo, nakosea Dizonga hapo.
Chadi, hem jiangalie mara mbili basi. Hapa tulivyosimama mimi na wewe nani bosi? Yaani wewe umependeza kuliko libosi afu unasema unaenda kazini. Nisikilize Chadi. Mimi sikujui jina cha kwanza. Sitaki uje pale kazini. Yaani kuanzia leo pale hatufanyi kazi na matozi. Pale ni watu ngungwa ngungwa. Wewe unafikiri vile vilema utavibeba ukiwa umependeza hivi mjinga? Pale hakuna kuja. Mjinga wewe, sikujui jina.
Wewe Dizonga, dhambi hiyo. Bwana, mimi sasa nikale wapi?
Si wakali. Wewe sigara kali. Eti sigara kali. Si wakali. Njoo. Sasa nisikilize si wakali. Leo mimi nimekuja na mambo tofauti. Sijaja kama navyokujaga. Nimekuja hapa na habari expensive. Unaijua mi habari expensive? Yaani ni habari ambayo imetoka chini kufukuliwa. Ngoja nikuibie siri sasa, ila usimwambie mtu yoyote. Hivi unajua kweli dogo lako Chadi ni Freemason? Yaani Chadi ni Freemason kwa sababu haiwezekani. Chadi tulikuwa wote tunabeba vilema. Unaona? Yaani inamaanisha mitofali, unaona? Lakini sasa cha ajabu, Richard limekuwa tajiri ghafla, ni vitu ambavyo haviwezekani na wanaokuwa matajiri ghafla ni mafreemason.
Yaani wewe kweli umevuruga kweli. Yaani wewe mambo yako yamekuvuruga. Yaani Chadi yule mimi ninajua huko kuna matando. Ninajua mwanzo mwisho. Yule sio Freemason. We ndugu yangu unamuniageleza hivi ninavyopendeza. Zile hela na mpaka mila. Ajaingia kwenye ufilimasoni wala kwenye uchawi. Zile hela na mpaka mila, na sio kama mimi sijui. Hivi nilikuwa nakaa hapa nikusikiliza tu unavyojifanyisha fanyisha mambo yako ya kijinga.
Nisikilize, nisikilize si wakali. Yaani achana na kamila sijui amila au ngano. Namaanisha ufilimasoni, sawa? Na mimi alivyoniambia Chadi juzi nilivyokutana naye kwenye harakati zetu. Oh, Dizonga. Yaani mimi unamwona hata dadangu le namseti seti tu. So muda namtoa kafara. Kwa cha msingi hapa si wakali. Kuwa makini na mdogo wako. Au ili uokoke kwenye hili jambo, bora uwe na mimi Dizonga. Mafilimasoni akija yanatuogopa sisi Wasukuma gang. Sawa? Nikubalie, acha kubanabana basi.
Yaani sikute wewe ndo Freemason wa kwanza. Yaani wewe inawezekana ndo unanishawishi ndugu yangu au unataka kunitoa kafara. Sasa kwa taarifa yako, kama leo umeamua kuja na gia nyingine umenoa. Yaani leo umekalia kutikavu. Yaani hapa una ulivyokuja ndo unavyoondoka. Ondoka.
Basi ukigoma sio mwenyewe na ujinga wako, kwani ukitolewa kafara mimi napungukiwa nini mjinga?
Toka gengeni kwangu. Ati Chadi Freemason, ni Chadi Freemason. Wewe Freemason unaujua we. Yaani yule ndugu wangu sasa hivi anapendeza, watu vileo vinawauma. Na hapo bado. Yaani hapo bado akiingia kwenye line tu, watu mtatembelea visigino mwaka huu, sio miguu. Na hata mikono mtafanyia miguu, wajinga wakubwa.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Mwenzio Renee, kuna mkaka nimempenda huyo. Nimekufa nimeoza mimi.
We Kamila, wewe ni mkaka gani huyo?
Utamjua tu, usiwe na haraka.
Jamani, hizi taarifa ni ngeni kwangu. Na vipi kuhusu Chibu, mshaachana?
Chibu naye muache, mimi nishaachana naye sasa hivi. Mbona umefurahi kusikia mimi nimeachana na Chibu?
Kiukweli rafiki yangu nimefurahi, maana yale mahusiano yalikuwa ni changamoto kwako. Chibu anakutesa sana wewe. Ulivyopata huyo mwingine nimefurahi sana. Kwanza nikuulize, ushamwambia ukaka kwamba unampenda au mshaanza mahusiano?
Hivyo unadhani kumwambia ni rahisi hivyo?
Oh Kamila jamani, unazingua wewe. Kumbuka wewe ni msichana wa mjini. Unashinda nini kumwambia? Mambo sasa hivi yanaenda haraka haraka. Sasa wewe chelewa, utakuta mwana sio wako. Shauri yako mimi nakwambia.
Siwezi kukuangusha.
Ila tu weka ile akilini, usije ukamrudia tena Chibu. Ole wako. Utanifanya nikasirike.
Ya mapenzi, mapenzi, jela ya
Haya mazingira ya kutisha nayo kaona haya. Ndio nyumbani hapa. Ndio tunapokaa mimi na dada.
Mnalalaje humu ndani watu wote wawili? Ukiangalia godoro lenyewe moja. Mnajigawanyaje hapa sasa?
Kuna utaratibu tumeweka, tulika na ratiba tumebandika pale. Sema imebanduka tu. Hapa kuna zamu hapa ya kulala kwenye godoro hili. Tumepeana wiki wiki. Wiki hii zamu yangu, wiki inayokufuata zamu ya dada. Kwa ajili ya mbavu, maana yake ukisema lale moja kwa moja chini hapa, mbavu zinaweza kuteguka. Kwa hiyo tukasema tuweke utaratibu kwa ajili ya kulala, lakini haina shida, wenyewe tumezoea tu.
Mimi nitaangalia namna ya kufanya. Hamwezi mkaishi hivyo wote wawili, afu ukiangalia ni dada yako, afu mtoto wa kiume.
Nafurahi kweli kusikia hivyo. Lakini Kamila, mimi kuna kitu kinanitatiza kweli akilini. Unajua kweli ulikasema nataka uwe rafiki yangu tu, lakini haya unayokufanya haya, yani kizidi urafiki, yani imekuwa kama vile umekuwa mtu wangu wa muda mrefu kweli, umekuwa mtu wa karibu kwangu, yani kile kitu ninachokifanya ilibidi afanye mtu ambaye ananijua mimi chimbuko langu nilipokatoka, lakini nakuja kufanya wewe mtu tumenikuta uwe umezidi vipimo. Hebu niambie unataka nini? Maanake unanichanganya kweli.
Natamani kukwambia ila nawaza utanionaje.
Usijali kuhusu mimi, mimi nimenyooka tu. Wewe niambie ili nipatie amani ya moyo, kwa sababu haya mambo yanakuja kichwani muda wote, inabidi nijue unachokitaka kwangu. Wewe niambie tu, usijali, mimi sikuchukulia vibaya.
Chadi, mwenzio mimi hapa nakupenda.
Chadi
Na natamani uwe mume wangu.
macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe. Oh, Chadi Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.